Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji ambapo unatutazama muda na wakati kama huu, tumefika katika maeneo ya Dumila mkoani Morogoro, ambapo kama unavyoona msafara huu ndio ambao tumefika nao maeneo haya, ikiwa basi tuko pamoja kabisa na mahujaji takriban watano ambao basi tumefika hapa na ndugu zetu wamehitaji dua kwa ajili ya wazee wao, lakini pia wao vile vile kama ndugu zetu katika imani, na kama tunavyojua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba hujaji anaporejea ikiwa hajafika katika nyumba yake ama hajafika katika eneo lake, basi dua atakayokuombea ni sawasawa na wewe umepata haji, umepata kuhiji vile vile. Kwa hivyo ndugu zetu hawa wamefika, wametutaka basi tupite hapa msafara wetu kwa ajili ya kupata dua na wao vile vile. Wacha tuungane nao basi moja kwa moja ili tukasikilize ama tukaitikie wito. Langu jina naitwa Ridhwani Sharifu, lakini nyuma ya kamera mwite Arkas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma bimakkata wal baitil karimi wa man saa biha dhakiran wa fi mawakifha daa akila athrati, na waliotoka misikiti jirani, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Hayo mlioyafanya ameyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha wale wema, ikiwa hawa wageni wa Mwenyezi Mungu wanatoka katika ardhi tukufu, ardhi ya Makka na ardhi ya Madina, basi mkae mkiwasubiri. Lakini sisi tuliotoka haji ndo tuwapupie sana kuwafatanyie. Yani haji sasa hivi huyo alohiji ndo ana deni kubwa kuliko wewe ambaye mwenye kutaka dua. Yani sasa hivi uliotoka kuhiji ndio una deni kubwa kuliko yule ambaye hajahiji. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakutaka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakutaka akuombee wewe ambaye hujahiji. Kwa sababu unapata nini sasa ikiwa huyu mtu hajaingia ndani kwake, huyu hujaji aliyohiji hajaingia ndani kwake, yuko barabarani, katoka Dar es Salaam International Airport, amepita Morogoro, amekuja Dumila, anakwenda Dodoma. Huyu mtu wa Babati, huyu mtu wa Singida, huyu mtu wa Dodoma hajakanyaga ndani kwake, atakapokuombea dua ni na wewe unaandikiwa ibada ya hija. Angalia daraja Mwenyezi Mungu alokupa. Yaani wewe kumpata huyu aliyohiji hajaingia ndani kwake, akakufanyia fatiha yoyote, akakufanyia dua yoyote, na wewe unaandikiwa na wewe umehiji. Imethibiti wema waliotangulia. Wema waliotangulia ilikuwa wakikaa siku 40. Riwaya nyingine nasema wakikaa siku 7. Bana, ule msafara wa hija utapita kesho. Watakaa siku nzima barabarani, wanaswali hapo hapo, wanalepewa chakula hapo hapo. Bana, misafara imekwama, watakuja kesho kutwa. Bado imekwama bana, bado waongeze siku moja. Imewahi kuthibiti mpaka watu wamekaa siku 40 wakisubiri misafara ya wageni wa Mwenyezi Mungu. Hajjun mabrur la jazaun illa aljanna. Hawa walohiji hija zao zikawa ni makbul, hawana isipokuwa ni pepo. Mnaonaje katika familia yako? Mnaonaje mke wako mpenzi unayempenda kwa dhati kabisa, ukampa ujauzito akabeba mimba ya miezi 9, kisha akajifungua, ukaenda hospitali ukafurahi kwa kupata mtoto wa kike ama mtoto wa kiume? Basi ile faraja ndo hawa. Yarjiu ka yaumu waladathu ummu, waliokwenda kufanya haji wakirejea wanakuwa ka yaumu waladathu ummu, kama siku walozaliwa na mama zao. Walahum daraja, na wanaye tena daraja kwa sababu ibadur rahman. Kwanza wametoka kuswali swala moja, anaandikiwa laki. Yani akiswali ile adhuhuri katika ardhi al-haram, adhuhuri moja anaandikiwa 100,000. Sasa hawa ndugu zangu wameswali siku 21 katika ardhi ya Makka, siku 21 katika ardhi ya Makka, swala moja Ameandikiwa laki, ukigawanya gawanya unapata miaka 83 kwa swala moja. Ameswali siku 21. Hatujakwambia hija hiyo, tumekupa swala tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Msikiti huu hapa tunaye mahujaji watano tulohiji kwenye huu msafara hapa, tunao watu walohiji watano. Kwa hiyo ni neema kubwa kwa kupitiliwa na wageni wa Mwenyezi Mungu watano, na hii tumeifanya kwa sababu ya mapenzi tu. Tulikuwa tungekuwa tuna uwezo basi, kwa sababu tumeshatoka hija, kazi yetu imeisha, tulale ama tupumzike, lakini hapana, sisi tunapupia kwenu, tuna deni kwenu, tuwaombee ili Mwenyezi Mungu aturufaishe daraja. Hata nikiwa katika semina za mwisho, mahujaji hawa ni mashahidi, nikiwa katika ardhi ya Makka, nikiwa naongoza ibada hii kwa umakini kabisa, kwa kufata sheria, kufata aya za Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiwaambia deni ya mtu aliyohiji ni anaporudi, na hija haiko kule, hija iko hapo. Ukishahiji urudi hapa uitunze hija, ndo hija. Sawa jamani, kule ni rahisi kufata nguzo zile, japo mikiki yake. Allahu akbar. Mimi nimeanza kuhiji tangu miaka 8 nyuma, 9 nyuma, alhamdulillah, nakwenda nikirudi, nakwenda nikirudi, na nimejaliwa kuhiji nikiwa mdogo sana na miaka 23. Achana sasa, labda nimefikisha 30 na, lakini hija yangu ya kwanza ilikuwa nilikuwa na miaka 23, mdogo kabisa. Nasema haya kwa sababu vijana wengi wanaogopa kuhiji. Mimi nikienda sijamaliza mipango ba. Hapana, mipango iko tu. Haya, ukifa kabla hiyo mipango yako haijaisha. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na nyinyi nyote tieni nia ya hija kwa kuona haya macho haya ya hawa mahujaji hawa wametoka kusujudu katika ardhi tukufu ya Makka, kisha katika ardhi tukufu ya Madina, kisha katika ardhi ya Raudha al-Musharrafa. Ajabu sana, kuna vitu hapa ninavyovitaja vinahitaji elimu vote. Na hawa mahujaji hawa wote wameishika ile Al-Kaaba. Hawa wote hawa ni mimi ni shahidi, kwa sababu kazi hiyo nilifanya mimi. Wewe twende ukaishika Al-Kaaba, twende twende. Wameishika kwa mikono yao. Daraja iliyoje! Mtu atakwambia ile si ni mawe tu. Mawe vipi? Yaweke basi hapa Dumila yawe mawe. Si ama Dumila hakuna mawe? Tujenge basi yale mawe yawepo. Mawe yale au jiwe lile katika Hajar al-Aswad ni hajarun min ahjaril janna, ni jiwe miongoni mwa mawe ya peponi. Ni jiwe moja katika Hajar al-Aswad miongoni mwa mawe ya peponi. Na jiwe lile yadhubu dhunub, inanyonya madhambi. Bismillah, Allahu akbar, madhambi yako yote yanahamia pale. Ili jiwe huku hata tukaamua tulinunue tuliweke pale Dar es Salaam, kila siku ukishafanya madhambi yako ukalilipie laki, madhambi yako yatoke, iwe kama vocha, hauwezi kuilipata, kwa sababu asluhu min Adam wa ila akhiri nas, watakaokuja wa mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitokuwa mchoyo niseme mimi niombe dua ya wa mahujaji yote, hapana. Kila hujaji aliyohiji atawaombea, ima ni dakika 10, ima ni dakika 20. Mtu akisema anaomba mpaka dhuhuri hatuwezi kumzuia. Kuna watu wana ishara zao hapa kwamba bwana, hii dua ifanywe mpaka baada ya Isha. Sawa, ili na nyie muonekane daraja yenu iko juu. Lakini kuna mwingine akisema mimi naomba dakika moja ama siombi bana shekhe, tujumuishe pamoja, hiyo ni mimi siwezi kuikubali. Kila mtu aloenda Maka amuombee, awaombee, na mtie nia katika dua hizi, mtie nia kwamba na nyie Mwenyezi Mungu awapeleke, Mwenyezi Mungu awapeleke. Kabla sijafungua dua, Hizi karatasi ni karatasi za manasiki. Tumeshaanza kutangaza hija ya mwakani. Na kwa nini tunazitangaza hija ya mwakani? Ili uweze kuweka kidogo kidogo. Usije ukasema bana hija ngumu, mimi nitapata mkupuo wa milioni 16, 17 kwa mara moja, vipi? Hapana. Anza kuweka, tafuta milioni 2 weka pale. Tafuta milioni 3 weka. Tuletee karatasi zako, mimi nimelipa milioni 3. Tunajua bana mtu fulani kule Dumila ameweka milioni 3, akipata tena milioni kaweka milioni 4. Ukisema uweze kuweka kwa mara moja, hali zetu za Kitanzania tunazijua. Njoo weka utudai hija sisi. Mifano iko mingi. Mtu mmoja katika hawa ndugu yangu Ramadhani kaeka kidogo kidogo, kisha baadaye Mwenyezi Mungu amejalia. Lakini ninaye mzee pale ni imamu katika msikiti wa Manyoni Ummul Qura, msikiti umemlipia. Waislamu kama hapa wamechanga, wamechanga, wametoa mtu. Tu ni kiigizo hicho. Lakini pia wanaweza wakawa watu 15, watu 10 wanaweza wakasema hivi kila mwaka watoe mmoja. Yani watu 15 mnatoa milioni milioni, mnapata milioni 10 na ngapi? Anaenda moja. Mwakani yule akirudi tena na yeye anatoa milioni milioni, anaenda wa pili. Sasa mmoja kanjia kifa, si ana ndugu bana, wanachukua ile dhamana, ile inakuwa ni dhamana ya huyu alihijishwa na wakina fulani. Ndio inavyokuwa biashara za vikoba siku hizi, lakini ya kwenu inakuwa haina riba. Ikiwa kama mwakani hija itapanda, mtaongezea kidogo kidogo. Kwa hiyo pia inshallah sisi mwaka huu tunahijisha kwa dola 6,200 na tunatoa huduma ya tiketi ya ndege kwenda na kurudi, ambaye ndege yenyewe ni one way. Sisi tumeondoka jana baada ya swala ya alasiri Madinatul Munawwar, na saa 4 na dakika 23 tulikuwa tumeshateremka Dar es Salaam. Yani swala ya adhuhuri sisi tumeswali Madina, tukaenda uwanja wa ndege. Baada ya alasiri kidogo tu tukaondoka kuja Dar es Salaam kwa ndege ya njia moja, ruti moja, one way. Na kuenda kusafiri pia tulisafiri na ndege ya ruti moja. Kwa nini tunafanya hivi? Kumjali huyu mgeni wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tumechukua hoteli mita 700, hatua 700, ambazo swala zote tano unaswali Masjidil Haram. Mtu mwingine atakuchukua atakuweka kilomita 3, na jua ni kali, na sisi hatujazoea kuungua, hatujazoea ile hali. Ukitoka hapo nje ni kama pana moto umewashwa. Ardhi ya Makka na Madina na ardhi ya nchi za Kiarabu, kutokana na jangwa lile, basi ni kama jua limewashwa. Hata usiku ilikuwa tunatoa elimu kwenye ndege, kwa sababu sisi tumeondoka kidogo ya magharibi, tukawa tunaangalia kwenye ile ramani ya ndege. Ukiikunja ile ramani inakuletea mzunguko wa dunia. Dar es Salaam wanakuwa wameshaswali magharibi, Saudi Arabia hawajaswali. Hawa watu ni saa moja. Sasa hivi Saudi Arabia ni saa 3 na dakika 47, lakini adhuhuri wataswali saa 6 na dakika 10 mpaka 9. Sawa eh? Wewe Tanzania adhuhuri itaingia saa 6 na dakika 45 au saa 6 na nusu, wakati kule wao wameshaswali. Hasa saa ya mkononi sio saa ya ibada. Hapa lazima tuelewe hapa, saa ya mkononi sio saa ya ibada. Saa ya ibada ya kitu kingine. Pale pale nikawaonyesha South Africa tuko wako nyuma yetu lisali moja, lakini magharibi ya Dar es Salaam, magharibi ya South Africa, magharibi ya hizo nchi waliswali magharibi mara moja jana watu wote, na japo wako nyuma lisali moja. Kwa sababu gani? Jua sasa hivi likizama linazama kwa upande huo wa mstari huo. Sio kama tunaelewana hapo.
Sasa ukirudi Saudi Arabia magharibi wanaswali saa 1 na dakika 11, saa 1, lakini sisi tunaswali magharibi saa 12 na dakika 20, lakini mkononi saa 12 hii, kule saa 12 hiyo hiyo. Basi tukisema hivi, ule mwezi wa Saudi Arabia na huu mwezi wa Tanzania unapokuwa unaandama, tuuandamishe kwa saa ile ile. Tutaweza hapo? Lazima hapo kuna ilmu inahitajika. Na mashekhe wa kweli hapo kwenye mwezi haitowezekana abadan, ila sasa mara chache inaweza ikatokea. Kwa nini? Ule mwezi unaposema moja unasafiri maili 800, unasema mbili unasafiri maili 800, unasema tatu maili 800. Sasa endapo wakati huo ukisafiri ule mwezi pakatokea upepo mkali, kwa hiyo badala ya kwenda maili 800 ikasafiri maili 550, maili 770, zinapungua pungua zile. Kwa hiyo ule mwezi utakuwa ukitua kwa kucheleweshwa na ule upepo mkali. Walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Hizi aya mbili zinahitaji ufafanuzi mpaka adhuhuri na zaidi, lakini itosheke. Tutahijisha sisi mwaka huu kwa dola 6,200, na hii huduma zote zinazopatikana ni hizi, na sisi tunapakia treni ya umeme. Hawa wote hawa alhamdulillah wamepanda treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina masaa 2 na dakika 40. Masaa 2. Wengine wanakupakia basi masaa 11, masaa 10, unakuwa umechoka sana. Mfano alhamdulillah hawa sisi tumeswali ya dhuhuri Makka, tukaenda kwenye treni ya umeme, tulitoka kidogo, lakini ile adhuhuri inaingia, sisi tuko katika station ya treni. Kwa hiyo tukatoka baadaye kidogo, tumeshafika Madina alasiri, ikiadhiniwa tumeshashuka station ya treni ya Madina. Kwa nini kumjali huyu mtu ameshachoka Mina, Muzdalifa, Arafa, amechoka, hafai. Inshallah tutapata dua, kisha tutaomba ruksa kuendelea na misafara kama hii, na hali ya kuwa mmepata daraja kubwa. Nyie ndio watu wa mwanzo. Watu wale kwa airport sisi hatuwahesabu kama wa mwanzo, sisi tunawahesabu nyie ndio watu wa mwanzo, ndio tulowapitia wa kwanza. Kisha kuna wengine, kuna wengine, kuna wengine. Na hata mnapokuwa mkituangalia, tieni nia zenu. Yani kila mnapowaona hawa wageni wa Mwenyezi Mungu, tieni nia tu kwa kuwaona, kwa sababu raul Kaaba, wameiona al-Kaaba, wasajadu fiha, wamesujudu katika ardhi tukufu, lakini pia wamemtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wetu wengine pia sote, mimi ndo sijapata raudha, sijaswali raudha safari hii. Miaka mingine naswali, safari sijaswali raudha, nafasi yangu nimempendelea hujaji wangu aende. Yani mimi nikose raudha, lakini yeye aipate, aende. Na alhamdulillah sikukasirika, nimefarijika na nimeona ni bora sana, kwa sababu ni mgeni wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah, kwa itifaki ataanza dua Ramadhani, kisha ataanza dua huyu Ali Seif, kisha atakuja mzee wetu Imamu wa Manyoni, kisha atakuja baba. Mtakuwa mmepata dua za mahujaji, na alhamdulillah tutakuwa tumefunga. Na wale waliotangulia mbele ya haki kwa sisi tu kukanyaga hapa, Mwenyezi Mungu awasamehe aliyowataja mheshimiwa na ambao hajawataja wote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna wale waliokuwa wamo makaburini ni maalumu ndugu zetu na ndugu zenu, Mwenyezi Mungu awasamehe wote inshallah. Lakini pia tunawajua na tusiowajua. Inaweza kuwa kuna mtu alikuja akamnyonga mtu akamzika hapo, Baadaye umekuja kujenga nyumba yako, lakini kumbe ni kaburi la mtu, basi pia huyo asamehewe na wengine pia wasamehewe. Zamani ilikuwa kuna ukatili, watu wanauana hovyo hovyo na nini. Hizi ardhi zote hamna mtu ana uhalali kwamba hakuna chini huko miili ya watu. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu awasamehe watu wote waliokuwa mbele ya haki insha Allah. Tutapata Fatiha nne. Tutapata Fatiha nne ili dua yetu iwe makubuli. Kwa nini tunaweka Fatiha nne? Kwa sababu ndio mashehe waliotufundisha, na si kila kitu kina ushahidi. Hii kanzu haina ushahidi. Kanzu yenye ushahidi iliyoshonwa na sindano ya mkono. Enzi ya Mtume hapakuwa na cherehani. Kanzu yenye ushahidi ilitakiwa ishonwe. Lakini sasa siku hizi dunia imebadilika, teknolojia imekuja. Hija zamani wanaenda na punda na ngamia na farasi. Haya, niambie wewe mtu wa Dar es Salaam leo umesafiri masaa 4 na dakika 10 kutoka Maka mpaka kutoka Madina mpaka Dar es Salaam masaa 4 na dakika 10. Haya, ukienda na punda, ukienda na ngamia. Kwa hiyo dunia imefanyaje? Imebadilika, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo tutapata Fatiha 4 kisha tutamalizia kwa dua insha Allah.
Taala barakatu.
Hali yako mzee wangu?
Kheri kheri kheri.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Mbonde.
Fadhili Mbonde. Ni mkazi wa maeneo haya, mkazi wa Dumila.
Mkazi wa Dumila.
Hebu tuambie, nyinyi mmepokeaje ugeni huu au msafara huu kutoka Makkatul Mukarram, Dar es Salaam moja kwa moja mpaka msikiti wa Dumila?
Tunashukuru sana katika msafara huu. Katika ni msafara wa kwanza katika Dumila hii kupata msafara mkubwa kama huu. Tunasema kwamba tunashukuru, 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 tunashukuru. Tunashukuru zaidi. Kwa kweli tunafurahi na tuna furaha kubwa kupata msafara kama huu. Pia umetupa hamasa kubwa sana nasi pia kujitahidi kadri ya uwezo ala tuweze kufika safari kama hiyo ambayo wenzetu walikuwa wamebahatika kwenda.
Inshallah, nikushukuru sana habibi.
Asante, asante, nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji, lakini kadhalika naona mkurugenzi wa Manasik Haji wal Umra Sheikh Rashid Njuki naye anatoka ndani katika msikiti huu baada ya kumalizana na kuagana na waumini wa msikiti huu akiwa ameambatana vile vile na mahujaji wengine bila shaka. Sheikh Rashid, msafara huu umekuwa msafara wa kipekee sana, lakini halikadhalika vile vile umekuwa na mahujaji takriban watano miongoni mwa mahujaji 40 walioshuka jana. Kwa nini imekuwa Dumila?
Dumila kwa sababu mzee wetu Mzee Ali Mpinga, Mzee Ali Mpinga hapa ndipo kwa wakwe zake, na huyo alosababisha yeye kwenda haji hapa ndo kwao, na wazazi wake wamezikwa hapa, na msikiti huu kausimamia, labda anashirikiana na watu wa hapa, akapendelea tuanze hapa kisha tuendelee na msafara.
Okay. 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 Okay.
Lakini tukitoa hayo yote, Waislamu wenzetu hawa, hayo yote sisi tuyatoe, tuliwe kila Uislamu.
Mashallah. Mashallah.
Na sisi deni letu ni kwamba tumetoka haji tunadaiwa, tumetoka haji tunadaiwa, basi tuwe tayari kulipa deni. Hili ni deni tunalolilipa kwa sababu ya kuwa haji ni deni. Hili ni deni. Sisi wakati tunaenda walituombea sana, kwa hiyo sisi tunarudi natakiwa tuwaombee sana.
Mashallah.
Jazakumullah khair inshallah.
Nikushukuru sana Sheikh Rashid. Na tukitoka hapa safari mwelekeo ukoje?
Tukitoka hapa tunakwenda Dodoma, mji mkuu wa kiserikali pale Mtumba. Wametuomba viongozi wa serikali na wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wana harakati zao za msikiti za nini, basi wametuomba tufike pale. Kitu cha pili, tukitoka pale tutampeleka mama yetu wa Haneti, Hajat Amina Salum Nyange Haneti. Wameshaandaa umma huko na tusubiri huko, panaitwa wilaya ya Chamwino, kijiji cha Haneti, mipakani na wilaya ya Chemba.
Sehemu gani iko? Okay.
Ni njia ya Dodoma kwenda Chemba. Kisha tutakwenda Chemba kuonana na Sheikh wa wilaya Sheikh Saidi, kisha tutakwenda Kondoa, kisha tutakwenda Bereko, kisha tutakwenda Babati, kisha Singida na kisha Manyoni.
Mashaallah. Ni msafara mzito bila shaka mtazamaji huu, na ukiwa umeambatana na watu wazito, wageni wa Allah tabaraka wa taala ambao bado hawajafika katika majumba yao, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukipata dua zao,
Ni sawa sawa umepata na wewe haji.
kwa hiyo ukipata dua za mahujaji hao watano, maanake wewe utakuwa umepata hija tano.
Naam.
Mashaallah.
Naam, naam.
Kwa wale ambao wanatamani ama wanafikiria kuhusiana na ibada ya hija mwaka huu 2025, kwa sababu 24 tayari imekamilika, una yapi ya kuwaambia kabla sijakuacha ili tukaendelea na majukumu mengine?
Nawaomba waweze kulipa taratibu. Manasiki ni salama. Manasiki ni salama na alhamdulillah ofisi tunayo, hatuna ofisi ya mtaani. Tuna ofisi iko Mikocheni.
Ofisi za mfukoni.
Hatuna ofisi za mfukoni, tuna ofisi karibu ofisini, tukupe ushauri. Na ofisi yetu hata tulipokuwa haji ilikuwa wazi. Ajabu ya manasiki ni kwamba hata watu wako haji, lakini viongozi wengine waliobaki Tanzania walikuwa wanaingia ofisini. Jazakumullahu khairan inshallah.
Nikushukuru sana Sheikh Rashid, na tuwe katika safari njema.
Asante sana.
Mtazamaji, basi hivi sasa ndo tunashuka namna hii na tunaelekea katika magari yetu basi kwa ajili wengine wakiendelea kupiga picha na mahujaji, lakini mimi wacha nielekee katika gari moja kwa moja kwa ajili ya kuendelea na safari. Kama unavyoziona gari zimepangana namna hii, ndio msafara wetu huo kuelekea Dodoma hivi sasa tukiwa tunaitafuta Dodoma. Ni tuonane wakati mwingine insha Allah.